Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Poa, nakuwa alhamdulillah.
Kama kawa. Hongera sana kwanza, umependeza mwanangu Musa. Leo ni kung'arang'ara tu yani.
Bwana, sisi unajua sisi ni wana mitindo, hivi vitu vipo kwenye damu na watu wengi wamekalili kwenye mambo kama haya, mambo ya mimisi, mambo ya nini, watu wamezoea kuvaa masuti manini manini. Sisi watu wabaya bwana, unajua sisi we born for this. At complicate bwana. Sisi tunatoka Mtwara.
Ulitumia hatujatoka Mtwara obviously hashtag. Umetumia muda gani mwanangu kusema "Ah, leo natupia hivi"?
Mimi mara nyingi sana niko kuna kwenye kuvaa nakuwa nakuwa nafikiria sana, lakini mimi sio mtu ambaye natumia sana hela nyingi kwenye swala kuvaa. Mimi siwezi kuongopa, mimi sio mtu wa kusoma si milioni 1 2 3 hamna. Mimi vitu vangu vya mtumba simple. Hii nguo imeshoneshwa, hizi suruali ya mtumba, viatu hivi hivi. Kwa hiyo ni simple tu, lakini ni kujua tu kuvaa nini, kinakaaje. Tuna inspire vijana wengi sana, kwa hiyo lazima tu.
Miongo A-list star kutokea Bongo Tanzania Ali Kiba aliwahi kuvaa hivi kwenye Fiesta. Nguo kama hii hapa, sema hii yake ilikuwa tu ya blue. Watu wakamtolea povu sana. Da, ile nguo mbona kama ya kike hivi?
Nakumbuka alivaa shati eh?
Yani ilikuwa kama kishati lakini ilikuwa transparent kama hii.
Na afu nadhani Alikiba ni mtu ambaye anafuatilia sana mavazi. Kiukweli mimi kwenye list yangu ya watu ambao wanavaa vizuri nahisi Alikiba naye yupo kidogo.
Yani point yangu ni kwamba wewe huogopi kutolewa mapovu kwamba ah, mbona kama ile nguo ya kike and all the stuff.
Mimi siangalii watu wengine, mimi nikivaa navaa.
Nice sana. Kwenye moja ya interview ambayo uliwahi kufanya na mimi uliniambia ile kampuni yetu ile ya kugawa spam inaendelea na ikawa viral sana baada ya ile interview, watu wakawa, kila mtu akawa, mwingine kwenye comment anataka kutafuta mpaka anaomba namba. Wapo baadhi waka crush, unajua hawakosagi watu kama hao. Kwenye other interview nikaona umesema umesitisha kutoa huduma. What about now?
Order zilikuwa nyingi sana, afu na vitu vya serikali viliingilia kati. Nilipigwa simu na watu wa serikalini wakidhani kama labda ni mambo ya umalaya unafanyika. Kwa nikaitwa kikao kikubwa tu, lakini bahati nzuri tayari kwa tafanya hivyo vitu nilikuwa najua nini ambacho nakifanya, nilikuwa naona sheria, kuna namna ambavyo nikaelezea. Kwa hiyo here we go, company is alive.
Na tunaendelea kazi.
Kama kawaida, we kick in.
Nice, nice. Leo umekuja kwenye Miss Tanzania, you are a model. Unategemea nini?
Nategemea kuona haki ikitendeka. Lakini by the way, kwa mara ya kwanza nimeona shindano hili lina washiriki ambao wote wanastahili. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja nikamwambia mamisi hao sasa hivi wote ni wazuri. Kwa hiyo ina maana nadhani changamoto sana kwa majaji, lakini nategemea pia haki itatendeka sana.
Nice. Kitu gani ambacho ungemshauri yule ambaye atakuwa mshindi this time?
Asitoe sana chini. Asikubali sana kugongwa ili kupata mafanikio. Kama kitu kipo kipo tu. Unajua watu wengi wanakwambia kuna mstari wa msanii mmoja alisema, kumbuka wa kujichunga ni wewe. Je, umekosa cha kuuza mpaka unajiuza mwenyewe?
Noma sana.
Kwa hiyo ina maana watumie tu nini yao vizuri, wasitumie kwenye na mimi naona malengo mengi. Kwa hiyo wajaribu kufuata malengo yao.
Calisah mwanangu, ushawahi kwendaga kwa mganga wewe ili umpate demu fulani?
Kwa mganga nishaenda, lakini sio kwa ajili ya demu.
Yaani kwa ajili ya dem sasa hujawahi.
Sijai hivyo.
Ilikuwa mishe gani ilikupeleka kwa mganga?
I don't chase hoes, man nigga.
Ilikuwa ni issue gani tukaenda mpaka kwa mganga yani kwamba
Mambo ya kimaisha tu, mambo ya kimaisha, kutaka kujiweka tu sawa. Mimi sija kwenda kumroga mtu, lakini nishaenda kwa mganga kwa ajili ya kujiweka mwenyewe sawa. Unajua tunaishi kwenye mazingira ambayo kuna hate, kuna chuki, kuna nini, kuna nini. Mimi nishakutana na mapaka kwangu kwenye gari yangu, nishakufungua nikakuta paka mweusi. Kwa hiyo na vitu kama hivyo lazima ushtuke, kwa sababu unaona, sasa paka kwenye gari kafuata nini? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba kuna vitu, kuna watu wanachezea. Kwa hiyo hivi vitu vipo, hata kama uamini vitu hivyo vipo. Au sio? Kwa hiyo nishaenda, lakini sio kwa ajili ya demu.
papu unasikia bwana kuna demu anaenda kwa mganga ili akuroge akupate. What comes on your mind?
Nitamrahisishia kazi yake sasa, kwa sababu kama anataka mimi nimtake, nitamrahisishia kazi, kwa sababu unajua kama mtu anahangaika ili akupate wewe, mrahisishie tu kazi. Kuna kitu anakitaka hapo.
Alright. So far mimi nashukuru sana kwa time yako, umependeza sana.
Asante mwana.
Nice work pia. Mimi nitakuja pia kumleta mpenzi wangu bwana kwenye kampuni yako.
Thanks a lot. Uje naye.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.